Kwenye jukwaa hii leo, serikali imezidisha vita dhidi ya saratani ya uzazi kwa utangulizi wa upimaji DNA ya HPV kwa mara ya kwanza katika hospitali za rufaa za kaunti 27 humu nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa awamu ya 5 mwezi wa uhamasishaji wa afya ya saratani ya mlango wa uzazi, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amekariri kuwa wizara yake imejitolea kufikia lengo la tatu la maendeleo endelevu kwa kupunguza vifo kutokana na saratani ya uzazi na vilevile kuhakikisha vizazi vijavyo vitakuwa huru na maradhi. Hivyo waziri huyo akifichua kwamba wizara yake ya afya imejenga vilevile uwezo katika kaunti zote 47.
Kuwa na wao siku ya leo. Tutajipanga. Madam CS, I'll request that we work closely together so that we can get one of the mobile clinics, tuzunguke nayo katika every ward tuweze kupima more women na tuweze pia kupatiana vaccination kwa wale wasichana wadogo.
As you are aware, cancer remains a global public health concern with close to 10 million deaths recorded in the year of 2020. In Kenya, it is the second leading non-communicable disease after cardiovascular diseases, with 42,000 new cases and 27,000 deaths recorded every year as per WHO. The leading cancers we observe are breast, cervical, prostate, esophageal, and colorectal cancers, most of which can be prevented through screening and early diagnosis. It is, however, unfortunate that majority of the patients seek medical attention in late stages when it is difficult and expensive to treat. We are gathered here today to change this narrative. Today, we are launching the National Cervical Cancer Awareness Month to familiarize ourselves with risk reduction measures as we take action to prevent this disease.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatufungulia ukumbi kama nilivyokuambia mazungumzo yetu hapa ndani ya studio hii leo, tukiwa tunajadili vile vile afya ya saratani hususan ya uzazi, pia tukiwa tunaliangalia swala la chanjo ya HPV ambalo limeendelea kufanyiwa kampeni na serikali katika hali za kupunguza vifo hususan vya wanawake katika kuweza kupata ile kansa ama vile vile saratani ya njia ama mlango wa uzazi. Mtazamaji, kirusi cha HPV almaarufu kama Human Papilloma Virus ndicho kirusi ambacho kinasababisha saratani hususan ya uzazi, na vile vile inaweza kujumuisha 70% ya saratani ambazo watu hupata. Kumbuka kuna saratani aina nyingi. Ndani ya studio ninao wageni ambao tayari wameshawasili. Ninaye Daktari Daniel Nyongesa ambaye naweza kumuita mwana onkolojia kwa sababu yeye ni daktari hususan wa saratani. Karibu sana.
Asante sana.
Na pia nimejiunga naye Ken Miriti ambaye ni mshirikishi wa afya ya uzazi kwa vijana na hususan yuko kwenye kaunti ya Kilifi. Tutakuwa tunaangalia kule mashinani iwapo chanjo hii imekumbatiwa na iwapo itakuwa ina manufaa gani hususan kwa vijana ambao bado wanafaa kuchungwa kuwa kwenye hatari ya kupata hii saratani ya uzazi. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Na moja kwa moja tukizungumzia swala la vile vile chanjo ya HPV ambayo ni chanjo ya saratani iliyozinduliwa humu nchini nafikiri mwaka 2019 kama sijakosea, na mwaka 2020 ikawa ni awamu ya kwanza na ikawa tayari inapeanwa kwa watoto ama mabinti wenye miaka 10. Kwa upande wako daktari, chanjo hii haikufanya vizuri kama ilivyotarajiwa, labda sababu zinaweza kuwa ni zipi?
Kwa hakika tulianza na ile inaitwa pilot program ambayo ilikuwa inafanyika kule kaunti za maeneo ya Ukambani. Hiyo pilot program ilianza pale nyuma miaka ya 2010, 2012 kukuja mbele, na ndiposa ikaweza kulonjiwa in 2019 na 2021 kwenda mbele tukaanza kuifanya, ikakuwa kati ya zile chanjo ambazo tunaita za KEPI, Kenya Immunization Program, ile ambayo watoto wanapatiwa chanjo, nikasemekana kwamba ipatiwe watoto wa miaka 10. Na mimi sitakubaliana kusema kwamba haikufanya mzuri kwa sababu bado tuko na muda wa kuangalia. Huwa inasemekana kwamba mtu akiweza kupata ile infection ya HPV, Human Papilloma Virus, inachukua muda mwingi zaidi ya miaka 10. In fact, wanasema between 15 to 20 years for you to be able to develop hiyo Cancer. Sasa bado hatujaona zile matokeo ile ambayo tunahitaji. Tunahitaji muda mrefu mzuri ili tuweze kuona kwamba kweli hii chanjo imeweza kuzuiwa. Lakini saratani ya nyungu ya uzazi, hiyo cervical cancer, actually inasemekana kwamba 97% of cancer of the cervix, the major cause, it is the only cancer ambayo inajulikana chanzo chake. Sasa tukaweza kuzuia hiyo HPV, tunaweza kureduce hizi chances za HPV infection. Na hiyo pia inamaanisha kwamba sasa tukielekea mbele tunaweza kuzuia hii saratani ya nyumba ya uzazi.
Naam, asante. Nafikiri niliposema haikufanya vizuri sio kwamba hatujaona matokeo, lakini kile kiwango cha wale ambao walijitokeza kupokea chanjo hiyo hakikuwa kile ambacho kilikuwa kimekadiriwa, kwa sababu ni 33% peke yake ya watu ambao walikuwa wamekadiriwa kati ya 100% ambao walijitokeza kupata chanjo, na awamu ya pili ya chanjo ile basi ilikuwa chini zaidi na 16%. Kwa upande wako Ken Miriti, ukiwa kule mashinani Kilifi, chanjo ya HPV ikiwa imeanza kuzinduliwa ilikuwa inapendekezwa kupewa mabinti wa miaka 10 kama alivyoeleza daktari, ni kwa sababu virusi vile vinapokuwa vimepata mtu basi matokeo yake yanaweza kuwa kwenye miaka 10. Kwa hivyo tunajaribu kuyazuia. Kwa upande wako mashinani, labda ni jambo lipi ambalo linaendelea kufanya hali hii ya kukumbatia chanjo hii kuwa ngumu?
Nafikiri kitu ambacho kimekosekana tangu 2019 ni ile tunaweza ita kwa kimombo policy direction ya kuingiza hii chanjo kama vile daktari amesema katika tuseme mtaala wa zile chanjo ambazo zinapeanwa kwa watoto wote. Na ukiangalia approach ambayo tumechukua tangu 2019 imekuwa ni approach ya kwenda kwa mashule kuongea na walimu, kukubaliana na walimu kwamba tutapeana chanjo, lakini tukienda kule mashuleni walimu wao wanapata changamoto nyingine zaidi kupitia kwa wazazi. Kwa hivyo kitu ambacho tunafaa kufanya kwa sasa ni nafikiri serikali inafaa kuangazia sana elimu kwa wazazi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kuiweka ile chanjo katika ile mother child booklet ya kwamba chanjo, mtoto akianza chanjo ile ya BCG haiishi na chanjo ya miezi 9, inaisha na chanjo ya miaka 14. So that wazazi wote, kila mtu akipata mtoto msichana anajua ya kwamba atapewa chanjo akifika miezi 9 atapause mpaka afike miaka 10, miaka 9, miaka 10 ndio apewe chanjo nyingine, alafu apewe ya pili ile second dose at 14, tuseme ya 14 nini 14 years, alafu sasa ndio tuendelee. Lakini kusema ile ukweli ni kwamba kiwango cha wasichana ambao tumeweza kupatia chanjo hakiridhishi hata kidogo. Ni wachache sana ambao wameembrace, na changamoto ni hiyo hiyo tumesema SBCC ama behavior change communication inafaa kupeanwa kwa washikadau wote, wale wa kanisani, manake tunapata changamoto hata kanisani. Unapata wale wahubiri wanaweka changamoto ya kwamba ama wanatilia chumvi kwamba kwa mfano hii chanjo inatumika kuzuia uzazi kwa mfano, mbona inapatiwa wasichana peke yake na si wavulana? So ni vizuri watu waelewe ni kwa nini tunapatia wale wasichana.
Nafikiri ndio maana tuko na daktari atakuwa anajibu hilo swali moja kwa moja. Labda kwa wale ambao wanajiuliza kwa nini nipeleke mtoto wangu wa kike apate chanjo na ugonjwa wa saratani ya uzazi, njia ya uzazi pia hukumba wanaume wanayo pia hilo tatizo. Je, kwa wale ambao wanajiuliza hilo swali, daktari, unaweza kuambia nini? Kwa nini anapewa kwa mabinti wa kike kwenye ule umri mdogo na si wote wa kike na wa kiume?
Ile jibu itatokana na kile Madam CS amesema. Ukiangalia katika statistics za Kenya utapata ya kwamba tukiorodhesha aina za kansa utapata kwamba kuna ile saratani ya matiti ndio iko nambari 1 katika wale watu ambao wako affected na kansa. Hiyo imefuatwa kwa karibu sana na ile cervical cancer. Hiyo inaonyesha kwamba kwa takwimu hizi kansa mbili ziko karibu almost nusu ya kansa zote ambazo zina affect watu. Na katika ile mipango ya serikali ya kufanya ile tunaita early prevention, ni ile tunaangalia ni kansa gani ambayo iko kiwango ya juu zaidi, na ndiposa tukaweza kupeleka resources zetu pale, tunaweza kusaidia kupunguza chanzo cha kansa katika nchi yetu. Na ukiangalia hata kama breast cancer ndio nambari 1, ukikuja kuorodhesha katika vifo sasa zile tunaita mortality rate, cancer ya cervix Ina overtake the breast cancer ambayo iko nambari moja. Sasa hii itakuonyesha kwamba hii ni kansa ambayo kama kuna venye tunaweza izuia, ni kansa ambayo iko worth government kuinvest in. Yes, umesema kuna ile kansa inaitwa penile cancer ambayo pia imechangiwa sana sana na hii HPV virus.
HPV.
Lakini tukiangalia kwa hiyo orodha, penile cancer ina account for less than 1%. Sasa inamaanisha kwamba tukipeleka huko resources itakuwa ni kama tunapoteza resources.
Kuzipoteza.
Na pia ijulikane kwamba hii HPV vaccine ingewezekana tungekuwa na uwezo hata vijana pia wangeweza kupatiwa, kwa sababu wanaume ndio wanaitwa carrier, kwa sababu hii virus inapatikana katika njia ya ngono. Kama unaweza niuliza, ngoaje muda si mzuri wakati huu watoto wako nyumbani, lakini ile chanzo tu ya kuzuia kansa ya cervix ambayo inajulikana ni kuavoid hiyo hali ya uchumbiana. Lakini hiyo swali ukiulizwa ni kuna uwezekano kwamba tunaweza zuia hali ya watu kuchumbiana? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Na kwa sababu 97% ya hizo kansa za cervix inakosiwa na virus, ni mzuri tuende kwenye chanzo ambayo ni HPV virus na tu vaccinate. Kansa ya cervix inaweza kuzuiwa more than 97%.
Naam, asante daktari. Kwa upande wako Ken, uko kule mashinani. Tukiangalia upimaji wa saratani kwa jumla tu, mbali na kuwa sasa hivi tunataka kuuzuia, kwa hivyo tunaanza kwa mabinti wenye umri mdogo. Huwa kunavyo vipimo vya saratani ambavyo vinatokea kwa wanawake watu wazima kwenda kuweza kupata kupima. Je, hali hiyo inakuwa vipi? Kunachukuliwaje kupimwa kwa saratani ya hususan ya uzazi?
Yeah, hilo ni jambo ambalo wanawake wengi sana mashinani wamelichukulia kwa uzito. Lakini tukiangalia sasa kwa upande wetu sasa kwa upande wa Wizara ya Afya, njia ambazo tumekuwa tukitumia za kupima, unapata kuna ile kitambo kulikuwa kuna pap smear kabla ya hizi njia zingine visual zikuje, ile ambayo tunaweka dawa fulani alafu tunaangalia kama kuna ubadilifu wa rangi, kisha tunaweza kusema huyu ako nao ama hana. So kwa sasa jambo ambalo limetokelezea hapo waziri alipokuwa anaongea, hiyo DNA testing itasaidia sana kwa sababu ni sure bet. Ni kama uko nayo uko nayo, kama uko na DNA ambayo ya zile strains za HPV ambazo zinaleta kansa, utajulikana kwamba wewe uko at a higher risk. Lakini kusema ile ya ukweli ni kwamba upimaji tumekuwa tukipima sana kina mama, na kumekuwa na hata technology imekuwa ikichange in terms of treatment. Unapata kwa sasa, kwa mfano katika kaunti ya Kilifi kwa sasa tuko na zile thermal ablation machines ambazo ukipatikana uko na zile lesions ambazo zinaweza kuwa treated, inafanyiwa treatment mashinani kabisa katika zahanati ya chini kabisa. Pia katika mazingira ya hospitali hizi level 4 na level 3, level 4 na level 5, unapata tuko na pia ile mbinu nyingine ya cryotherapy ambayo ukipimwa tayari tayari na umepatikana kuwa uko na ile lesion ambayo inaonekana kwamba ni kama is suggestive of cancer ama ni cancer imeanza kutokelezea, inaweza kuwa treated pale pale kabla ya iendelee. Na pia maybe mambo mengine ambayo yamefanyika ni kwamba kitambo tulikuwa tu ni madaktari oncologists, lakini sasa tuko na clinical officer oncologist ambao wa oncology ambao wana ufahamu wa zile kansa, vile ambavyo tunaweza kufanya treatment mapema na kadhalika.
Wanaufahamu.
Naongea kuhusu mashinani kabla tufike kwa level ya daktari hapa, so that zile cases ambazo tulikuwa tunaona zinaibuka nyingi, kama wananchi wataweza kupewa ufahamu wa kutosha ya kwamba mashinani pia kuna kule kupimwa, kuna kule kuangaliwa na wataalamu pia, tutaweza kupunguza kiwango cha watu ambao wanapatikana na ile kansa.
Wataalamu wapo.
Lakini shida moja kubwa ni kwa watu wengi sana ambao especially the elite people, the educated people, unapata wengi sana hawaendi kupimwa.
Okay.
Sawa. Daktari, kwa upande wa upimaji, iwapo kama alivyosema waziri unapimwa chembe chembe zako za DNA kama zitapatikana na kile kirusi cha HPV, lakini je, watu waelewe kwamba kupatikana na kile kirusi haimaanishi kwamba tayari una saratani. Labda unaweza kufafanua hilo ili watu wajue ukipatikana na hicho kirusi haimaanishi kwamba unayo saratani, lakini kunayo ama kunao uwezekano wa wewe kuwa na hiyo saratani.
Kwa hakika huwa tunasema kwamba yule mtu ambaye amekuwa katika hali ya kuchumbiana mara moja ama mara ile kidogo ambayo unaweza kuwa umefanya, kuna uwezekano kwamba katika maisha yako umewahi kuwa infected na HPV. HPV is a very common virus, lakini mwili wetu uko na uwezo wa kupambana na HPV, na mwili huwa unapambana na hii kutumia immunity yako, inaua hiki kirusi cha HPV katika muda wa wiki 6. Within 6 weeks HPV inakuanga iko cleared kwa sababu ya immunity. Na ndiposa tunasema kwamba ndio pia mtu uweze kupata hiyo HPV ama kansa ya nyungu ya uzazi, si kwa sababu kwamba umekuwa exposed, lakini kuna kwa watu wengine na factors zingine pia zinachangia, unapata kwamba umekuwa na ile inaitwa persistent infection. So hiyo persistent infection ndio hubadilisha cells za cervix inakuwa cancer. Na kwa nini serikali inasema kwamba tutumie kiwango cha DNA katika kutambua watu? Actually, kwa uhakika sio tu ati watoto wa miaka 10 wanaweza pata chanjo.
Nilikuwa naja kwenye hilo swali.
Hata yule mtu mkubwa anaweza pata chanjo ikiwa tu amepatikana kwamba hana hizo chembechembe za DNA za HPV. Na pia inasaidia kwa sababu huyu mtu mwenye amekuwa infected na zile chembechembe za DNA anafaa kuangaliwa kwa makini. Sio lazima kwamba atapata kansa, lakini anafaa kuangaliwa kwa makini, pap smears zake zikue katika muda wa muda mchache. Tunasema kwa kawaida ukifanya pap smear moja ikiwa sawa, hiyo ingine unaweza rudi baada ya miaka 5. Lakini yule mtu ambaye amepatikana na hiyo DNA ya HPV, especially in Africa, huwa tunasema HPV subtype 16 and subtype 18, hizo lazima uangaliwe kwa mara kwa mara, ufuatiliwe kimakini.
Na 18. Mara kwa mara. Kwa hivyo unavyojaribu kutueleza ni kwamba unaweza kukipata kirusi cha HPV na mwili wako ama kinga yako ya mwili ikapigana nacho na ukapona, lakini unapokipata mara kwa mara ndipo kinapoweza kuwa na uwezekano wa kusababisha saratani.
Mara kwa mara, ndio.
Na vile vile pia umesema iwapo basi mtu atakuwa amepatikana na zile chembe chembe za HPV, lazima hususan 18 na 16, nafikiri tutakuwa tunaeleza baadaye ni nini ambazo tunazungumzia 18 na 16, lazima aangaliwe kabla ya kupewa ile chanjo.
Huyo mtu lazima afuatiliwe kwa karibu karibu, kwa sababu chanjo inazuia infection, na kama ushapata infection chanjo haitakusaidia. Hii chanjo haiui virus ambayo isha infect. Hii chanjo inazuia infection ya hiyo virus kuingia kwenye mwili na kuweza kubadilisha cells from precancerous to cancerous.
Inazuia.
Sasa chanjo tu itakusaidia iwapo umepatikana kwamba hauna zile chembechembe za DNA. Lazima hiyo ikuwe cleared off the system ndiposa uweze kuja kupata. Na tumesema kila mtu anaweza pata, lakini efficacy ya hii chanjo ina reduce kadri miaka yako inaendelea kuwa kubwa ama kadri unapoendelea kukua exposed na hii virus ya HPV.
Naam, asante. Ken, mwezi wa Januari kwa kawaida inakuwa ni mwezi wa kutoa hamasa kuhusiana na saratani, na pia tumeingia mwezi wa Februari ambapo kuanzia tarehe 20 na mpaka tarehe 26 tutakuwa tuna pia vile vile juma ambalo tunatoa hamasa, tunaweza pia kuzuia na pia kuchukua hatua katika kuweza tu kuzuia saratani. Labda kule mashinani hamasa, kiwango cha kupeana hamasa kiko vipi?
Yeah, kwa mwezi wa Januari tumefanya hamasa kubwa sana na kupitia kwa mitandao ya kijamii, kupitia kwa mikutano ya wanaharakati na pia kufanya zile screening. Tumefanya a lot of screening katika mwezi wa Januari. Sasa Kilifi County kwa sasa tumepanga hata Jumamosi ijayo tutakuwa na matembezi ya kuhamasisha watu tu kuhusiana na mambo ya cancer, especially hii cancer of the cervix na vile ile chanjo inaweza kusaidia. Lakini pia wiki inayokuja Vile shule zimefunguliwa na nafikiri hii inafanyika nchi nzima, kutakuwa na kampeni ya kupatia watoto ile chanjo. Na maybe hii ni nafasi nzuri sana ya kuambia wazazi ya kwamba kama unampenda mtoto wako, na tumeona watu wengi sana wamekufa na hii kansa ya cervix, ni vizuri wakubalie watoto wao wapewe ile chanjo. Kama ni dosi ya kwanza wapewe ile dosi ya kwanza, na tunaelekea wengine ambao walianza pale mwanzo wamefikia kiwango ya kuwa wapewe the second dose, ili tuongezee ile percentage ambayo tuko nayo ya wale watoto ambao wameweza kupewa ile chanjo, kwa sababu nchi nzima tuko chini, kiwango cha chini sana. At least tukafika hata kama ni 50% of wale adolescent girls, wale ambao wanaweza kupewa chanjo, ingekuwa ni vizuri ili tuweze kuzuia in future kuzuia hii kansa. Tukifanya kama vile daktari amesema, tukiangalia baada ya miaka ijayo, ile miaka ijayo, miaka 6, 7, 8, tuone kwamba kiwango cha kansa wale ambao wanapatikana na zile positive lesions kinaendelea kwenda chini.
Kinapungua.
Lakini for Kilifi County ni kwamba pia changamoto iko ya hao wasichana wadogo kupewa chanjo, kwa sababu ukiangalia kama national level tuko around 16%, Kilifi tuko chini zaidi ya national level, na sio jambo zuri kwa sababu tumepoteza watu wengi sana na hiyo kansa ya cervix.
Naam. Kwa hivyo bila shaka hamasa zaidi inafaa kutolewa, na mtazamaji, tunaendelea kutoa hiyo hamasa hata sasa hivi, kwa sababu tayari kama nilivyokuambia mwezi huu wa pili unakuwa pia ni mwezi wa kutoa hamasa, wa kuweza kuzuia na pia kuchukua hatua katika kwenye ile safari ya kuzuia na kupigana vita dhidi ya saratani hususan ya uzazi. Tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo haya baada ya kuchukua pumziko hili fupi.